Ndugu zangu wote mliohudhuria, mimi nachukua fursa hii sio kutoa mada, bali kutoa dokezo. Nachukua dakika chache sana kutoa dokezo, sio mada. Kama alivyotangulia kusema, leo hii tuko kwenye zama za sayansi na teknolojia. Watu wanaita dunia ni kama kijiji. Lakini kwa nini leo hii wazungu wanasayansi wanaweza kwenda hadi katika sayari ya Mars, wanafanya mambo makubwa makubwa? Vipi washindwe kutengeneza artificial blood? Vipi washindwe kutengeneza damu? Na ili ipatikane damu kwa muhitaji wa damu, lazima damu itolewe kwa mtu. Kwa nini? Si wanasayansi, wana teknolojia? Nitaelezea kwa kifupi. Kabla sijaelezea, nitamwelezea mwanafalsafa mmoja wa Kiislamu anaitwa Ayubu Sabri Pasha. Ameweza kusema kwenye kitabu kinaitwa Refutations, anasema hivi: God who is a peculiarity has concealed his omnipotence in everything. Mwenyezi Mungu ambaye ni wa pekee ameficha uwezo wake katika kila kitu. Ukitaka kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu, hebu jaribu kufanya research. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kuwa ni kuonyesha uwezo wake. Sasa moja katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake ni suala la damu. Kwa nini sayansi teknolojia inashindwa kutengeneza damu? Nitaelezea tu kwa kifupi kipengele kinachowashinda kutengeneza damu. Kwani damu ni nini? Damu maana yake is a body fluid in the circulatory system of human. Damu maana yake ni kimiminika ambacho kinapita katika mzunguko wa damu ambacho kipo kwa mwanadamu. That delivers necessary substances, ambayo huwa inatoa necessary substances, yani ni chembe chembe ambazo ni muhimu sana, such as nutrients, kama vile virutubisho and oxygen to the cell, na inatoa oxygen. Yani unapoiona damu, huwa moja katika kazi ya damu ni kusafirisha oxygen. Na damu ilivyo kimsingi, unapoiona damu unaiona tu nyekundu, lakini damu ina mambo manne. Kwanza kuna kitu kinaitwa red blood cell, kisayansi inaitwa RBCs, lakini ya pili inaitwa hii, kazi yake carry oxygen to the body. Unapoona ule wekundu wa damu, kazi yake nini? Inasafirisha oxygen kwenye mwili mzima wa binadamu. Binadamu anahitaji oxygen. Ile oxygen inatakiwa izunguke mwilini. Inazungukaje? Inazunguka kupitia red blood cell, ile seli nyekundu, kupitia ile moyo ambao una pump ile damu. Kule kupampu kwa damu inashinikiza ile red blood cells kusafirisha oxygen kwenye mwili wote. Ndiyo kazi ya damu kwa rangi ya nyekundu. Sehemu ya pili ya damu inaitwa white blood cell, kitaalamu inaitwa WBCs. Kazi yake a part of the body immune system. Hii inaitwa immune system. Kazi yake help fight infection and disease. Kazi yake inapambana na maambukizi na inapambana na maradhi. Damu hiyo hiyo, lakini upande wa white blood cells. Na ndio maana leo hii mtu ambaye aliathirika na VVU, ina maana wale virus wameshambulia hizi cells nyeupe ambazo kazi yake ni kupambana na maambukizi pamoja na maradhi. Kuna eneo lingine inaitwa plasma na kuna eneo lingine inaitwa platelets. Zote hizi ni mkusanyiko wa damu. Kwa sababu tu ya muda nimeamua kuzielezea tu hizo mbili na kuja kwenye main point. Kwa nini wazungu wanasayansi wanashindwa kutengeneza damu? Kwa nini? Damu Huwa inazalishwa kwenye eneo linaloitwa from the tissues of the body. Damu kama damu, unaweza ukala matunda, ukala mboga mboga, lakini isiwezekane mtu kupata damu au akapata tatizo la kuwezekana damu yake kuwa ni ndogo japo anakula matunda. Kwa nini? Damu huwa inatengenezwa kwenye kitu kinachoitwa tissues. Kwani nini tissues? Hii tissues kitaalamu ni mass of cells, ni seli nyingi and cell products in animal body, ni seli ambayo huwa inazalishwa kwenye mwili wa mwanadamu. Yaani kinachopelekea wazungu au wanasayansi kushindwa kutengeneza damu ni kwa sababu ya tissue. Hii tissue ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba imekuwa located to the body. Unakula chakula, lakini chakula lazima kipitie kwenye tissue. Hii tissue ndiyo itengeneze damu. Sasa mzungu mpaka sasa hawezi kutengeneza tissue. Kwa sababu gani? Tissue ni located, Mungu ameiweka kuwa ndiyo iko closed with a body. Sasa kuwa iko closed with a body, na mwili wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa kwenye mwili wa mwanadamu kuna uhai. Uhai ambao Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wayasalunaka anir ruhi, they ask you O Muhammad concerning spirit, wanakuuliza wanadamu kuhusiana na roho. Qul ruhu min amri rabbi, roho ni jambo linalohusika na Mola wangu. Kwa kuna masuala yanayohusiana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwao ni cells ambao ni uhai maalum, ni mfumo maalum ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Mfumo huu hauwezi kutengenezwa na yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye mfumo wa mwanadamu ambao ndio unazalisha nini? Damu. Mwisho nimalizie tu kwa kutoa wito kwa mama zangu na dada zangu ambao Juvikiba imefanya juhudi leo hii kuhakikisha watu wanatoa damu, na huenda asilimia kubwa watakaopata faida hiyo ni wamama zetu. Na kuombeni mama zetu, dada zangu, unapofikia kupata ujauzito, pregnant woman, katika umbile la mwanadamu, mwanamke anapopata ujauzito huwa hii tishu huwa inapoteza uwezo wake mkubwa wa kuzalisha damu. Kwa inapofikia pengine ujauzito wa miezi kadhaa, ina maana tishu inashindwa kuweza kutengeneza ile damu, inapelekea sasa huyu mama mjamzito anatakiwa aende kliniki. Anapofika kliniki anapewa vidonge vya ferrous. Ile ferrous maana yake inafanya kazi kuiboost hii tissues, ili atakapokula vyakula vinavyopelekea kutengenezwa damu, ina maana hii ferrous itasaidia. Kwa hiyo natoa wito kwa mama zangu, tunapokuwa na ujauzito tufanye haraka kwenda kliniki, tuokoe mama na watoto, kwa sababu kuna zile cells inayozalisha damu kunakuwa na upungufu. Napenda niishie hapa. Asalamu alaykum. Jazakallahu khair.
Shukran, shukran. Zimeelezwa hizo faida za utoaji wa damu kitaalamu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Mwisho, kama tulivyosema, ratiba zetu ziko mwishoni. Naomba sasa nichukue fursa hii kwa mara nyingine kwa heshima kubwa kumwomba mlezi wetu wa Juvikiba na JUAKITA katika wilaya yetu ya Kahama, Alhaji Omar Damka, kwa ajili ya taratibu zingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, rafiki yetu, kipenzi yetu Bwana Azan Saidi, Mheshimiwa mashehe, kina baba na kina mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijatumia nafasi hii ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi kutoa neno, kwanza napenda kutoa shukurani zangu za dhati na pongezi kwa kiongozi wetu mkuu wa dini Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali Mbwana kwa juhudi zake kubwa ambazo anazozifanya za kuliendeleza baraza letu la BAKWATA, lakini pia pamoja na Uislamu kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti alipoingia madarakani, miongoni mwa kazi ambazo alizozifanya ni kuhui jumuiya ya kina mama pamoja na jumuiya ya vijana. Na hii yote kwa sababu Mheshimiwa Mufti alitambua na anaelewa kwamba maharibifu ya dunia ya ardhi yanapatikana kutokana na vitu vitatu: inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lil ardi ayya mafsada. Ujana, nafasi, utajiri na cheo ndiyo mahala ambapo nchi huwa inaharibika. Ukiona mauaji yamezidi, watu wa aina tatu huwezi ukawakosa. Ukiona ujambazi umezidi, watu wa aina hizi tatu huwezi kuwakosa mahala hapo. Na leo na kweli maharibifu mengi miongoni mwa hawa watatu wanaochangia ni vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa katika hali ya salama, dini yetu inakuwa katika hali ya salama na inaimarika, akahui na akayapa nguvu haya makundi mawili, jumuiya ya kina mama pamoja na jumuiya ya vijana JUVIKIBA. Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kila la kheri, amjalie umri mrefu Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo napenda kuwahusia vijana, hapo mliposhika msiachie. Kama ambavyo mmesema kwenye risala yenu, nadhani pia na mgeni rasmi ataijibia, muendelee kupiga vita madawa ya kulevya, muendelee kupiga vita uvutaji bangi, muendelee kupiga vita ndoa za jinsia moja, muendelee kupiga vita usagaji na ulawiti na mauaji ya vikongwe. Mjitambue kama ambavyo alivyojitambua Saidina Ali, kama alivyosema Sheikh wetu pale. Mjitambue kama walivyojitambua vijana wengine wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imani nyinyi vijana mkiwa mko sawa, mji wetu wa Kahama na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla itakuwa salama na dini yetu ya Kiislamu itakuwa salama. Sasa hivi mko 210 na kitu, kwa tuna matarajio makubwa, baada ya muda mrefu tutapata vijana ambao wako katika hali ya salama na amani. Mwenyezi Mungu awabariki vijana, awakuze makuzo yaliyokuwa mema na awape hima na bidii katika kuhakikisha kwamba tunapambana na uharibifu wote unaopatikana katika mji wetu wa Kahama, lakini pia tunaisaidia jamii na kuielimisha kupambana na haya yote ambayo umeyataja. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kumpongeza na kumtakia kila la kheri mkuu wetu wa nchi, kama ambavyo risala yenu imesema, mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu. Watu wengi walikuwa hawatarajii, lakini na imani sasa hivi hata wale waliokuwa hawana imani wana matumaini makubwa ya mama yetu kutokana na kazi nzuri ambayo anaoifanya. Naombeni vijana tuendelee kumuunga mkono mama yetu, kushirikiana naye, kuwa karibu na serikali yetu katika yote ambayo inayotuelekeza, na kama hivi leo mmejitokeza kuchangia damu, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Lakini pia natumia fursa hii kumwombea Mungu mkuu wetu wa nchi ya Zanzibar, Rais Hussein Ali Mwinyi, Mwenyezi Mungu ambariki kwa kazi nzuri ambayo anaifanya katika nchi yetu ya Zanzibar. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru. Sheikh Hassan amemaliza yale ambayo ilikuwa mimi niyazungumze, Sheikh Hassan kayamaliza. Kwa kweli ndugu yetu Azan Saidi anafanya kazi nzuri sana katika dini. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti anaitumia vizuri. Amejitambua, amebadilika, ameacha mazoea. Ndugu yetu Bwana Azan, miaka 5 ama 7, kina mama ambao tunawaona pale walikuwa na mgogoro mkubwa sana wa shule yao.
Ndugu yetu Azan Saidi aliingilia kati akasema hili nitalimaliza mimi, na ile jambo liliisha. Takbiri. Tulikuwa tuna migogoro ya viwanja, ndugu yetu Azan aliingilia kati yale mambo akayamaliza. Mungu ambariki, amjalie kila la kheri. Na kwa kazi hizo nzuri ambazo anazozifanya, ofisi ya shekhe wa wilaya pamoja na viongozi wote kwa ujumla, kwa siku hii ya leo tumekubaliana kutoa shukurani zetu za dhati, hati ya shukurani kwa ndugu yetu Bwana Azan Mufti kutokana na kazi nzuri ambayo anayoifanya. Kwa hiyo naomba hati hiyo iletwe hapa ili tuweze kumkabidhi na baada ya hapo tuweze kumkaribisha atoe neno kama mgeni rasmi. Tunaomba takbira, tunaomba takbira. Imamu Shafi.
الله أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
لا إله الله أكبر،
illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar,
الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu akbar walillahil hamd. Inshallah takbir. Kwa hiyo hizo ndio shukurani zetu za dhati kwa ndugu yetu Mheshimiwa Azan Saidi Mufti kutokana na kazi nzuri ambazo anazozifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani risala umeisikia. Jengo hilo la ukumbi wa kisasa la kina mama, msingi gharama yake ilikuwa ni milioni 27. Pale ni eneo ambalo lina maji mengi, ndio maana msingi umechukua gharama zote hizo. Kwa hiyo hizi milioni 6 ni kwa ajili ya kumalizia hatua ambayo iliyofikia, jambo la msingi liwe limeisha. Lakini kuna hatua ya boma pamoja na kuwezeka ambalo hatua ambayo itagharimu milioni 48. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana na imani hiki kilichotajwa, na imani utakifanyia kazi, lakini na hayo mengine pia inshallah tuko pamoja utayafanyia kazi. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kuwaombea vijana wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, pamoja na kwamba katika hii risala utaifanyia kazi na imani utatoa neno, lakini pia na hawa vijana kwa jambo ambalo waliolifanya leo, naomba wafungulie mfuko wao rasmi. Allahu akbar. Uanzishie wawe wana mfuko wao rasmi, kwa sababu katika kikao chao waliponiita wakasema, shekhe, tunataka tuanze kwenda vijijini kwa ajili ya kwenda kuwahamasisha wenzetu na kuwaelimisha. Sasa kama alivyosema Sheikh Hassan, haya yote yanahitaji fedha na mali. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba pia mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku hii ya leo utumie fursa pia ya kuweza kuwazindulia mfuko wao rasmi ili kazi iweze kuendelea inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu ili uweze kuzungumza na Waislamu na wananchi wote kwa ujumla ambao wamejitokeza hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hii au zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Sheikh Mbega, ndugu yangu Sheikh wa wilaya, ndugu zangu Waislamu wote na mashehe wote mliohudhuria, nikisema niwataje moja moja nafikiri itachukua muda mrefu sana, lakini tu muamini kuwa itifaki imezingatiwa. Kwanza naomba kushukuru sana sana kwa dhati, kuwashukuru Juviakiba, sio eh?
Juvikiva wilaya ya Kahama kwa kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445. Jambo hili ni kubwa sana, kwani kuna umuhimu mkubwa sana kwa Waislamu kujua tarehe yao. Naomba tarehe hii tuwe tukiitumia katika matukio muhimu kama hili la leo. Pili, nipongeze BAKWATA, nimpongeze Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuimarisha kitengo cha vijana, kwani Mtume amesema jiandaeni na mambo matano kabla ya matano. Katika hayo matano ni kujiandaa katika ujana kabla ya uzee kutufika. Hivyo ujana ni eneo muhimu sana. Nawapongeza kwa tendo hili la kiungwana la kujitolea damu. Kwa hakika ni jambo kubwa, na hasa hatua hii tulioifanya. Nawapongeza watu wote 42 mliotoa damu, na Mwenyezi Mungu atawalipeni kikubwa sana. Na nikuombe sana Sheikh wa wilaya, hao watu 42 wote wapate vyeti maalum na watambulike na wapewe shukrani za dhati. Walichokifanya ni kitu kikubwa sana. Niwashukuru sana mashehe wangu, Sheikh Abeke, Sheikh Mbega na wageni wote waliokuja. Hakika mmeonyesha upendo wa hali ya dhati kubwa sana. Niwashukuru sana mama zangu wote, mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kwenye jambo hili. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu na mmeonyesha Uislamu kweli tumeupokea mwaka wa Kiislamu 1445. Mwenyezi Mungu atawalipeni makubwa. Ndugu yangu Sheikh wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, nimeisoma risala niliosomewa. Hawa ni mama zangu, mimi ndio wamenilea, na hapa hasa ndio kwetu, mimi nimezaliwa hapa. Sidhani kama kuna chochote angekiomba nikisema nitachangia yote aliyosema.
Takbir! Takbir!
Hiyo milioni 6 sijui na ngapi ya kumalizia, nitamalizia. Hata fundi nitapeleka mimi nikamalizie mwenyewe, ili wakabidhi tu msingi wao. Talifanya hilo. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya na mlezi wa vijana wetu, kwanza nikupongeze sana, nikupongeze wewe, niwapongeze vijana, lakini pia niwapongeze kina mama. Mengi najua yameshaongelewa, yaani mimi narudia rudia tu, mengi yameongelewa. Sheikh Abeke kaongea sana, Sheikh Mbega kaongea, na wewe pia Sheikh wa wilaya umeongea mengi ya kuja kujifunza. Niwaombe kina mama, niwaombe kwa dhati kabisa kina mama, tusifikirie kujenga peke yake, tufikirie miradi. Leteni miradi tuwasaidieni kufanya. Tengenezeni mafundi cherehani wengi, tengenezeni watu wa kuuza huko sokoni, njoni tuwapeni mitaji tuione faida mwisho wa siku. Na bahati nzuri sana Sheikh wa wilaya, tuna kina mama zetu wapo, dada zetu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya biashara. Watumiwe wale, watumiwe tufanye biashara. Kina mama wa Kiislamu tufanye, tuzione na sisi faida zenu, mlete mchango msikitini, mjijengee wenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mimi nitawasaidia na nitawasupport. Hebu leteni jambo kubwa, mawili matatu tuyafanye kwa umoja wenu, nina imani tutakwenda mbali. Lakini pia nirudi kwa vijana wenzangu, maana bado sijaenda kwenye uzee, bado mimi kijana. Nirudi kwa vijana wenzangu, Nimeona grupu kubwa sana watu 218, lakini wametoa damu watu 42. Bado sijaona dhamira ya kweli kutoka moyoni. Ningeambiwa wametoa watu 160 ningewapongeza, lakini 40 vijana mko 200 na ngapi? 218. Na nimeenda kule nimeona kina mama. Mwenyezi Mungu awajalie sana kina mama waliotoa damu. Mungu aongezee baraka. Tufanye vijana, fanyeni, mkisema mnafanya jambo mlifanye kweli, sio mtegeane, mfanye kweli. Na vijana tengenezeni. Mimi najua wewe ni katibu wa wazazi eh? Umefanya, umejenga jengo kule, tupe na sisi miradi, waambie vijana wako waelekeze miradi, tufanye nini miradi. Natarajia kuona kwamba mwaka kesho, mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka kesho Sheikh Kabeke, Sheikh Mbega, tuje tuwaambie mafanikio ya hii hadhara ya leo. Tuangalie kwenye akaunti ya vijana kuna milioni 50, 20, tuwapongeze kwa hicho. Kwa hiyo tunaamini mtaleta miradi iliyokuwa sawa sawa, na muhamasishe na wenzenu pia, sio hapa mpaka vijijini, muhamasishe mfanyaji, tafuteni vitu vya kufanya, mpate mitaji wenyewe, mpate hela za kwenda vijijini kufanya nini. Tusianze tukwenda kuhamasisha dini vijijini, kwanza tujihamasishe sisi, tuonekane kweli ili grupu letu tulionalo lina nini, lina maana, lilete tija kwenye jamii. Mwisho, Sheikh wa wilaya, mlezi wa vijana, umeomba afunguliwe account, inshallah milioni 1 ya kufungulia account.
Takbir. Takbir.
Na wakileta mikakati mizuri tuwasaidia pia. Inshallah tuwasaidia, hatuishii hapo. Milioni 1 atuletee mikakati iliyokuwa mizuri na tukisoma vizuri tutawasaidieni inshallah. Nitoe pongezi, nirudie tena kusema nawapongeza sana sana kwa hichi mlichokifanya, ni jambo kubwa sana. Niwashukuru sana kwa kunichagua mimi. Najua watu wako wengi, lakini mkaniona mimi. Ni wajibu kuwasapoti kwa kitu chochote kizuri ambacho mmekifikiria. Mwisho niwaibie siri eh? Shembega, niseme au niseme? Eh? Vijana wenzangu, niwaibie siri. Mkitaka kufanikiwa, mkitaka kuwa kwenye mafanikio, kuweni waadilifu, kuweni karibu na mashehe. Siri ya mimi kufika hapa ni kuwa karibu na sasa na nyinyi kuweni karibu na na bahati nzuri nyinyi mna shehe wa wilaya, msikilizeni sana, msikilizeni shehe wa wilaya, wasikilizeni wazazi wenu, mtafanikiwa. Tunaamini kuwa kikundi hiki cha watu 200 na kitu mwaka kesho kitakuwa na 400 na kitu, na kitakuwa kina mafanikio makubwa na kitaleta ukombozi katika wilaya yetu, na isiishie kwa vijana tu wa kiume, tupate pia na vijana wa kike, ili na wao watusaidie kuwaelimisha watu wengine. Kwa haya machache, niwashukuru sana kwa muda wenu, niwashukuru sana kwa kila mlichokifanya, niwapongeze sana kwa hili jambo kubwa mlilolifanya. Inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atawalipeni heri nyingi kwa hili mlilolifanya. Mmefanya jambo kubwa. Mwisho tuwaombee dua marais wetu wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nawashukuru sana sana. Leo nina furaha kubwa shehe, naweza nikawa hata siwezi kuongea kwa sababu ya furaha, kwa sababu niko nyumbani. Ningekuwa Geita ningeongea vizuri au Tabora, lakini hapa sasa nikitazama mama zangu hao wamenilea. Nawashukuru sana kina mama, nawashukuru sana vijana, nawashukuru wote mashehe. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awajalieni na aongezeni baraka.
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar.
Barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Inshallah shehe. Nini?
Naam, baada ya neno la mgeni wetu rasmi, sisi tunasema tunashukuru sana. Nikiwa kama katibu wa JUVIKIBA wilaya, tunatoa shukrani za dhati kwa mashehe zetu walioacha mambo yao wakaja kutujamil, lakini kwa vijana wenyewe kina mama tunatoa shukrani za dhati na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri. Mwisho niseme huu ni mwanzo, kama walivyosema tutaendelea kufanya zaidi na zaidi, tuendelee kushirikiana, hasa sisi JUVIKIBA na JUWAKITA tukishirikiana na imani, wilaya yetu ya Kahama itakuwa ni wilaya ya mfano katika upande wa maendeleo, na dhamira yetu ndio hivyo. Baada ya hapo ni muombe Sheikh Mbega kwa ajili ya dua ya mwisho.
Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma barik hadhihi al-umma wahdiha ya rabbal alamin ila sabili al-aqwam waj'alha ya rabbal alamin muwaffaqina fi kulli ma tamannaw waj'alna a'immatan yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Allahumma ihfazna fa innaka khairul hafidhin wansurna fa innaka khairun nasirin. اللهم احفظ أخانا أزان من كل شر يا رب العالمين ومن كل حسد، وجنبه الردى وقيد الشياطين يا رب العالمين. اللهم احفظه بحفظك الذي لا يحفظه أحد إلا أنت يا رب العالمين، واجعلنا يا رب العالمين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عما سواك يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها يا مصلح الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Imam Shafi, tunaomba adhana ili tupate swala.